My personal Savior. Today we are speaking about prayer and confession. Prayer and confession. Maombi na kukiri. Prayer and confession. Prayer and confession of the word are two of the most powerful weapons believers have. Prayer and confession of the word are two of the most powerful weapons believers have. Two, you will see great release of God's power when these two are accompanied. You will see great release of God's power when these two are accompanied. Three, the plans of God for believers is in the Word of God. The plans of God for believers is in the Word of God. Four, you must understand scriptures and how to use them in prayer. You must understand scriptures and how to use them in prayers. You must understand scriptures and how to use them in prayers. Five, God has given us many great and precious promises. God has given us many great and precious promises. Six, it is through faith and promises we inherit the promises. It is through faith and promises we inherit the promises. Hebrews chapter 6, verse 12, it says, that you do not become strangers, but imitate those who through faith and patience inherit the promises.
Kitabu ni waraka wa Ibrania sura ya 6 mstari wa 12. Ili msiwe wavivu, bali mkawa wafuasi wa hao wasirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati tutajua hii neno la Mungu na tuamini hii neno la Mungu, ahadi za Mungu zitatimia kwetu.
Amen.
Prayer and confession. Most of the people pray years and years na maombi haijibiwi, ni kwa sababu hawajajua kuomba. Wakiomba wakiri neno. Tumeahidiwa na yale Mungu ametuahidi yatatimia kama tunaamini na kukiri neno lake. Praise the Lord.
Amen.
Tukikiri neno lake kwa maombi, maombi yetu yatajibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ephesians chapter 6 verse 8. Ephesians chapter 6.
Kitabu ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 8. Mkijua ya kuwa kila neno njema alitendalo mtu atapewa hilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nitarudia. Kitabu ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 8. Mkijua ya kuwa kila neno njema alitendalo mtu atapewa hilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru.
Hallelujah. Haijalishi wewe ni mtumwa ama uko huru, lakini kila ombi unaomba ukitumia neno la Mungu, ukisema Mungu umeniahidi, mimi ni mbarikiwa, umeniahidi hakuna silaha iliyo kinyume na maisha yangu na ndoa yangu, Mungu atakupigania na atakushindania katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi uko mtumwa, haijalishi uko huru, haijalishi uko hali gani, mbora uamini wakati unaomba unakiri neno la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Slave or free.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unafanya, haijalishi unafanya ukiwa kwa utumwa ama uko wapi, haijalishi unafanya ukiwa huru ama uko wapi, unaweza kuwa mahali huko umefinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama utafanya kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu hiyo maombi katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa uko kwa utumwa, lakini kama utafanya kwa mapenzi ya Mungu, utashinda na Mungu atajibu maombi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Prayer is one of the ways we release the will of God upon earth. Prayer is one of the ways we release the will of God upon the earth. The will of God. When we pray according to the will of God, Mungu atatenda makubwa na makuu kwa hii dunia in Jesus name.
Amen.
Haijalishi uko wapi, kile chote unafanya kama unafanya kwa wema wa Mungu, haijalishi uko hali gani, haijalishi uko kiwango gani, lakini kama unafanya kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatenda mapenzi yake in Jesus name.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We must study the word of God to know the will of God. We must study the word of God to know the will of God. Ni lazima tusome neno la Mungu, tujue neno la Mungu. Tukienda mbele za Mungu tukiomba, Mungu atasikia. Because when we confess the word, haijalishi tuko kwa utumwa ama tuko huru, wakati tunakiri neno la Mungu, tutakuwa huru kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi uko hali gani. Unaweza kuwa uko kwa ugonjwa, uko kwa utumwa wa ugonjwa. Huu wakati wa COVID-19, kiri neno la Mungu. Omba ukikiri neno la Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haijalishi uko huru ama uko mtumwa, ile hali huko, kiri neno la Mungu kwa maombi yako.
Amen.
The will of God must be done in Jesus name.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yatatimia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ni sawa, hali inaweza kuwa ni mbaya, unaweza kuwa hata utalipa nyumba, utalipia watoto school fees, hauna chakula, lakini wakati utakiri neno la Mungu, mapenzi ya Mungu yatatimia kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
This is way prayer, work and fasting must be accompanied. This is way prayer, work and fasting must be accompanied. Maombi, neno na kufunga ni lazima ikuwe pamoja. Praise Jesus.
Amen.
Kama uko kwa utumwa, kama uko huru, wakati unaomba, unakiri neno la Mungu na unafunga, mapenzi ya Mungu yatatimia kwa maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatatimia kwa nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yatatimia kwa kanisa.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yatatimia kwa ndoa zetu. Mapenzi ya Mungu yatatimia kwa uzao wa tumbo zetu. Ni kwa maana tumeomba, tumekiri neno la Mungu na tumefunga. Na ndio sababu Yesu akawaambia mitume wake, kuna mapepo zingine haziwezi enda mpaka ufunge na uombe. Praise the Lord.
Amen.
Kuna maisha hayatabadilika. Praise the Lord.
Amen.
Mpaka ufunge na uombe na ukiri neno la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Daniel chapter 9 verse 2 to 3. Daniel chapter 9.
Kitabu ni cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2.
Hallelujah.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Mstari wa 3. Nikamweleza Bwana Mungu Amen.
Kuna maombi hayataijibiwa kwa maisha yako, kwa wokovu wako, kama utafunga. Ni wakati wa kufunga.
Amen.
Ni wakati wa kukiri neno la Mungu.
Amen.
Wakati wa kulalamika umeisha. Wakati wa kuteta, wa kunung'unika. Stop murmuring. It is time to pray for the will of God.
Amen.
God has good plans for us. Plans to prosper us, but not to harm us. Stop murmuring. Pray and fast. Speak the word. Repent. Because the Bible says, if the people who are called by my name will humble themselves and repent their sins, God will hear their cry and heal their nation. Nini nimebaki? Nini hujafanya tangu COVID-19 ianze? Kama hujafunga funga, jinyime. Danieli alifunga akajinyima. Praise the Lord.
Amen.
Tubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu nisamehe. Usiende kuomba msamaha wa president kama wewe mwenyewe hujaomba msamaha. Usione mwingine na wewe mwenyewe hujajichunguza. Praise the Lord.
Amen.
Examine yourself first. Repent. Usiende kuona dhambi za kanisa, za watumishi wa Mungu kama wewe mwenyewe hujajiona. Praise the Lord. Enda mbele za Mungu, mwambie mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Nimekosa kwa kuhusishwa, nimekosa kwa kutenda, nimekosa kwa kunena, nimekosa kwa kusikia. Nisamehe, nitakase, nioshe na damu yako.
Amen.
Nimekosa kwa kuhukumu. Forgive me, wash me, cleanse me with your blood. As the word says in the book of 1 John chapter 1 verse 9, He's a faithful God. He will forgive us from our unrighteousness. Praise the Lord.
Amen.
So when we go before the Lord, when we humble before the Lord, repent, pray, and fast, God will hear our cry and heal our nation, heal the entire world for the glory and honor of his name. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If it comes to pray about our country, we must pray according to the word and will of God. Wakati tunaombea nchi yetu ya Kenya, ni lazima tuombe kulingana na neno. Praise the Lord.
Amen.
Na mapenzi ya Mungu. What is the will of God in this situation? God wants to humble us. Everyone in the world is wearing mask. That's a sign of humbling. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anataka kutuonyesha hakuna mkubwa na hakuna mdogo kwake. We are all the same in the eyes of the Lord. God wants to humble us. So when you go before the Lord, pray, God have mercy on us. Forgive us, wash us, cleanse us with your blood. Pray according to the will of God. Ambia Mungu, let your will be done, not my will, your will, God. Praise the Lord.
Amen.
No sooner Jesus is coming for his church. Mambo hayatakuwa smart vile ulikuwa unafikiria. Mambo yanaendelea kuwa mabaya kuliko vile ulikuwa unajua. I tell you, God is preparing his church. God is preparing his church for rapture. And it is only those who are filled by the Holy Spirit, they know the time. It is only those who walk in the Spirit, they know the time. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watch out what's happening in the world. God is preparing his church. And it is only those who have the spirit of discernment, they will pray the will of God. The will of God. The will of God is the best for us. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must pray with understanding. We must pray with understanding. 1 Corinthians chapter 14, verse 15. 1 Corinthians chapter 14, verse 15.
Kitabu na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 5. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus. 1 Corinthians chapter 15, chapter 14, verse 15. 1 Corinthians chapter 14, verse 15. Whatever is the conclusion, then I will pray with the Spirit, and I will also pray with the understanding. I will sing with the Spirit, and I will also sing with understanding. Praise the Lord.
Amen.
Ni wakati wa kuomba kwa roho. Ni wakati wa kuimba kwa roho. Ni wakati wa kunena kwa roho. Praise the Lord.
Amen.
Kuelewa nyakati. Hizi sio zile nyakati watu walikuwa wanaimba tu kwa kanisa wacheze, wafurahie, lakini ni wakati wa kuomba kwa roho. You pray in the Spirit.
Amen.
You sing in the Spirit.
Amen.
You read the word of God in the Spirit.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sio ule watu wakati watu walikuwa wanaimba wanasisimuka. Ni wakati wa kuomba, kuimba kwa roho. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The word of God is the will of God. Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu. The word of God is the will of God. The will of God is not, sio kila wakati sweet. Mapenzi ya Mungu inaweza fanya ulie na ni mapenzi ya Mungu. Mungu ameitikia uvae hiyo kiatu ya uchungu ndio ukae kwa njia zake. Mungu ameitikia upate aibu. Everything happens for good for those who are in the Lord.
Amen.
Ni sawa, inaweza kuwa ni aibu, lakini Mungu ameachilia ndio ukae miguuni pake, ndio ukae kwa njia zake. Tangu nilipookoka sijawahi pitia hali ngumu kama hii mwaka, na tangu nilipookoka sijawahi barikiwa kama hii mwaka.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nilikuwa ninanyenyekea, nauliza Mungu, kwa nini umeitikia? Mungu akaniambia ni kwa maana na kuandaa. Praise the Lord.
Amen.
My will to be done through you. Mapenzi yangu yatimie. Praise the Lord.
Amen.
The will of God is not sweet. God allowed Shadrach, Meshach and Abednego waingie kwa moto, na wakasema hata kama huyu Mungu tunamwabudu atatutoa kwa hii hali, hatutainamia miungu. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa maana walikuwa wanajua yule Mungu wanamwabudu. Ni kwa maana walikuwa wamekata kauli kukaa kwa njia za Mungu. Ni kwa maana walikuwa wamekata kauli kufanya mapenzi. Lakini Mungu ameitikia yaje kwetu so that we may remain in his presence. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameitikia hali hii so that we may remain in his presence. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God is the will of God. Most of the time, Wakristo wengi wakiona umekaa kwa njia za Mungu na mambo yale wanasikia kwa maisha yako, wanasikia watu wakinena mambo lakini hawana thibitisho, wanachangia, wanaona ni kama ni dhambi. Let me tell you, it is the will of God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
God will allow your name to be tarnished for the glory and honor of his name.
Amen.
God will allow you to be mocked for the glory and the honor of his name. It is his will.
Amen.
Ni mapenzi yake. Ni sawa. Ni kwa nini Mungu anaitikia hiyo kiatu uvae? Because he wants to prepare you. Praise the Lord.
Amen.
He wants to prepare you. Anataka kukuandaa akupate huko mahali pake. Praise the Lord.
Amen.
Akupate umekaa kwa njia za haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akupate umemwabudu kwa ukweli na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza achilia hali. God allowed Shadrach, Meshach and Abednego waingie kwa hiyo moto.
And the king akasema na moto iongezewe. And there they were praising God. And there they were glorifying God. And there they were worshiping God in truth and spirit.
Amen.
They did not murmur. Hawakunung'unika. Hawakuteta.
Amen.
Walikaa mahali pale kwa uwepo wa Mungu. Walikaa mahali pale kumwabudu Mungu. Walikaa mahali pale kujinyima, kuambia Mungu wastahili. In this situation you are Lord. In these circumstances you are Lord.
Amen.
You are the same yesterday, today and forever.
Amen. Amen.
You are the Alpha and Omega.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
They glorified God in that situation. Praise the Lord.
Amen.
Sijui ni nini unapitia. Sijui ni kiatu gani umevaa. God wants you to glorify him in that situation.
Amen.
Pray